Yaje wazee, karibuni kwa show ya leo tena. Kama kawaida ni mimi hapa, ameniambia mimi ni handsome Yano, kama kawaida handsome boy. Msahau ku like, subscribe na kushare.
Machaji na manyonyo is. Mluya wenyu tena hapa Rahim.
Si useme unasema Mluya na unasema Rahim. Sema jina ya Kiluya.
Mluya wenyu hapa. Mimi naitwa Rahim na mimi ni Mluya.
Kuna waingo mingi man.
We, si mimi ni Mluya.
Na si useme jina ya Kiluya. Sasa unasema mimi ni Rahim.
Hata kama ni Balabandu sema Balabandu.
Sina jina ya Kiluya.
Sawa.
Alafu hivi hapa hivi ni Anodi. Nimeomba hapa hivi na hii ndugu yangu ya Waingo sina ndevu.
Na si ni ukweli hauna.
Sasa mimi ni yule Anodi anana ndevu. Sasa tuendelee tu kutoka tu hapo. Sasa jana najisikia sana na hizi.
Akaje story ya ndevu imekuuma aje?
We.
Najisikia juu mama anamshika shika. Mama Women's Guild man anamshika shika ndevu. Mama wazee hata si hata ni mtu wa maana, hata si wasichana. Mama ndio anaambia huku nje ya. Mama wazee wa Women's Guild PCA kwa hapa juu.
Ah, si usikie. Hii ndevu inalipa rent sawa.
Na referent gani?
Yangu. Weka ukichwe.
Si utafute zile mafuta upake ndevu ime.
Hapa iko sawa.
Sasa nilisikia bado story nyingine, ati mtu akitaka zimea haraka. Unaona ukishanyonga. Unaona ukishanyonga. Unapaka hivi. Unapaka hivi.
Unakwangala upuzi.
Ah, lakini hapana.
Unapaka hivi zinakuwa unaona zile za sababu zinakuwa zimeshirika hivi zinakuwa hadi red.
Hii ndevu.
Hizo sio upaka dai.
Sasa ndio sifikiaje hapa
Sasa unataka kuniambia wao upaka joto.
Sasa mimi sasa sitajuaje? Mimi niliambiwa hivyo.
Hebu jaribu.
Uliambiwa na nani?
Ndevu eh. Mimi mimi waza hapa hizi za huku hizi na maskini.
Ah, ah. Si unataka ime.
Niko na mustache na yano hapa hivi.
Si unadai ndevu ime.
Wacha kunitaja hiyo maneno yenyu usiniingize.
Sasa ndevu, mimi niko na mustache.
Si unadai ime.
Sitaki za hapa chini.
Sawa, achana na ndevu zangu.
Sawa sawa mandevu. Tukisonga mbele, inasemekana women wamekuwa more successful na hiyo success yao inafanya self esteem ya wanaume inarudi chini.
Wa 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 wa.
Sasa inasemekana boy child jo, kuna venye mambo imwendei poa, na maana unapata sasa kuna masingle mother wengi, na si ati masingle mother wako juu wameachwa na maboi, ni juu maboi wanaepa mademu wako na do.
Wewe ukiangaliaje masingle mother wengi wenye unajua wote wanapanga karibu ni wasapere. Si ni ukweli? Masingle mother wote unajua si wasapere.
Ah, lakini sasa hii masingle mother ni wengi, si wasapere peke yao.
Wacha nisiongee.
Dunia ya sasa hii.
Wengi wasapere na wako na maploti. Sasa kama wewe anakuja na kuoa venye uko hivyo, mnakulana dogo ndio mtoto. Dogo anakwambia hataki maneno yako. Unabaki unaona kunyoko ngao kwa babe. Umechanganyikiwa mbaya na anabaki na maploti zake man.
Okay, in simple terms, mi naweza sema hivi. Okay. In an educated level.
Sawa, educated man.
Educated man.
Ni sawa, mi ni msomi by the way.
Sawa, msomi, tuelezee.
The world is empowering the girl child more than the boy child. Sawa. Na si ati ni mbaya. It's good to empower the girl child, lakini sasa imefika point ni kama wamesahau boy child. Unaona? A good example, juzi juzi niliona vitu hapa, kila msichana DP ni purple.
Si ndio?
Wewe saa hii
NGBV ama ni nini?
Msichana ako empowered in a way, ako empowered and protected. A good example, acha nitumie example kaa hii. Wewe tembea hapa nje, dem akupige kofi, unajua kuna mtu atashtuka. Kwanza watu watakucheka, watasema Uboy ni fala aje, Unapigwaje na dem?
Ni mwere. Apigwaje na dem?
Lakini to reverse the situation, wewe toka hapa nje, piga mdem bare tu.
Wanaume watakupiga.
Unavamiwa.
Wanaume watakupiga.
Wacha hata wanaume kukupiga, wewe unaishilia Kamiti wewe. Sawa. Okay, micha inajaribu kusema ni it's true. Madem wako na do by the way sahi.
Mademu wako na do mbaya.
It's good wako na hiyo do,
Mademu si wako na iPhone.
Shida ni moja. Mi kwangu ukiniuliza naweza feel ni kama wameempower girl child, wamesahau boy child kidogo, na inafaa hizi vitu zote ziende scale to scale, mmoja asikuwe juu ya mwingine.
Lakini bado haziwezi balance kama hata kama utakubali scale. Sasa hii mdem akiambiwa enda na mzae wa baba anakubali haraka. Pesa hiyo ukiambiwa utembee na mtoto kwa barabara huwezi kubali.
Ah, unatembea buda. Wewe ni kama hujaona wewe.
Hauwezi kubali. Huwezi kubali.
Wewe
Huyo mdem anafanya vitu chini ya maji, yani anaingiza tu do. Bado yeye amelala tu hivi, kila siku anaangalia tu ceiling mpya, kila siku ni ceiling mpya. Anaingiza tu do.
Wewe hujaona maboyo akitembea na mashosho eh.
Ufanye hivyo huwezi kubali.
Kwani patelo.
Patilo. Hiyo nayo patilo nayo, hiyo na siwezi ongelea. Hiyo patilo nayo. Ndio kuna kutembea na kuna kweli alioa.
Wewe ulisikia vile Dara kwanza alimjibu.
Lakini licha inaweza sema ni tukitaka kumaliza hiyo ngori, kila mtu akuwe empowered, watoshane, mmoja asibaki nyuma.
Ah, ni sawa, na shida ni hauwezi sema boy child hajakuwa empowered.
Kitambo ilikuwa hivyo. Kitambo boy child alikuwa anakuwa empowered kushinda.
Wewe unasema sasa boy child hakuwa empowered.
Wacha nisikudanganye,
Boy child anakuwa empowered.
Aje.
saa hii yano hata tembea kwa masummits kila pahali utapata mademu wako protected, wako empowered vibaya sana. Sahii unaona ma corporate body, kwani hao ni akina nani? Au ni wasichana wameaminiwa?
Na pia kuna wanaume wako corporate.
Ndio maana uliona last month last month alikuwa anasema ati siku hizi sherehe nini mademu ndio wako wengi kuliko wanaume.
Ah, ah, anza kuhesabu, anza kuhesabu.
Eh, na bado kuna hii design yenye wanaume siku hizi wameacha interest ya madem. Ati ukikatia dem mara moja katae unasonga mbele.
Sasa mbona nikimzaa na hapo ni dust. Nikanunue pale hivyo River Road na ni wanchwani. Mbona nikimzaa naye nilipe bills.
Ah, usifike hapo.
Mbona nikimzaa naye nikalipe na kukatia na nikulipie bills. Si nikanunue 150.
Sijakataa, lakini usifike kwa kununua.
Ah, ili kununua masaa ingine.
Sinunue man.
Miche naweza sema ni okay, it's true, mdemu hawezi, not unless sijui ni yeke aje, lakini huwezi kimbiza tu na mdemu. We demu ashakuonyesha tu mi sidai story zako, lakini we bado tu uko hapo.
Ukiangalia kitambo mwanaume ako ana give up. Akikumaka amekumaka kama wewe ni dem.
Sasa
Saa hii naye ukishaambiwa no umeshasonga mbele. Unaendea best yake.
si ndio?
Sasa ni wengi. Ratio ya vijana,
We yano madem ni we, nilisikia mtu akisema sijui ni watu bilioni ngapi.
ratio ya wasichana kwa wanaume si ni 10 to 2 ama ni 10 to 1. Lazima mwanaume mmoja anafaa kuna mwanaume mmoja ukipiga hesabu anafaa kuna dem kaa 10.
Ushaanza kuongea kama malaya wewe.
Si ni kitu tuangalie watu wangapi mademu na wangapi ratio ya nini?
Ah, hapo kwa ratio uko sawa, lakini wewe
Si ni kitu yenye iko, si inafaa ikuwe hivyo.
wasichana,
Ukiangalia wanaume mmoja kuna options zingine tisa.
oh, labda useme options, lakini si ati kuna madem 10 once.
Si mademu 10 sio na uwezo.
Ah, kama uko na pesa, uko na ule jamaa wa Meru ako na mabibi 11.
Kina kukudeja alikuwa na mabibi wengi wengi.
Hamjaona hiyo video?
Lakini unajua umetaja vizuri ni mme
Eh, na ukiangalia si mapetite.
Me.
Hadi huyo mmoja wao alikuwa anasemaje, unaona bwana yetu venye amefanya kazi, hakuna petite hapa.
Wewe na Kiislamu. Unajua Islamu wana more than three wives.
Da balloon ni sindano. Okay, okay, kwa Waislamu ni
Ya, huyu ana nguvu za kiume, anaanzaje kama bibi wawili wawili?
Hawezi, unajua hivyo ndo kwa
Wewe unajuaje ana nguvu za kiume?
Huyu ana.
Kwani wewe unako hata ujinga.
Huyu ana. Ngoja sikia tunaona kama ana nguvu za kiume.
Si ndio?
Wapi?
Nataka nikutajie.
Wa hata kalibanta walai.
Hadis, hadis huyu.
Hapo hapana. Yaani umeamua tu,
Hata jinsi ndio mtu ametu mbele.
Hakuna hiyo story haiwezi isha hivyo.
Dada hivi ndio kwa pasa leo hapa hivi.
umeamua tu ni banta.
Sasa jamii na hiyo story yangu ya ndevu na maana ni hapo hapo ilikuwa like hivi.
Ah, lakini hiza juu hiza.
Usiweke kwa roho, ndevu zitamea.
Cheke kwa roho. Eh, jo.
Ni banda kwa roho.
Eh, bado hii story ya HIV Nairobi mnaionaje? Ni sherehe inafanya ama ni nini?
Mi hapo siwezi laumu sherehe.
Unalaumu?
Unajua kwanza, kitu ya kwanza angalia age gap yenye inalai kwanza.
15 to 34.
15 to 34.
Hao ni mayouth mbaya sana.
Au ni mayouth.
Damu ni moto.
Si kwa ubaya, lakini kuna mtu ashaiongea hii kitu ili sound kama upuuzi, lakini mayouth sana sana wanaongozwa na kasusu. Msolombo.
Wewe pia unaongozwa nayo.
Ah, mi ni mtu mwise. Sijafika hapo.
Sawa, wise man.
Lakini kuna tu watu wadogo wanaongozwa na msolombo huku nje.
Sasa 34 si ni mtu mbigi.
Ati mtafahamu
Kuanzia 25 to
Ah,
kaa.
34 ni mtu mbigi.
hiyo ni age bracket.
Si ndio?
Lakini according to statistics angalia ni watu wengi age ni hiyo miaka ya 15 hadi 20 hapo. Sawa? Hao ndo watu wengi wako na ukimwi. Hao watu wazee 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 wanajielewa.
Unajifanya kama umeishi miaka mingi na uko miaka 20.
Buda nakwambia mimi niko wise.
Sasa ndio uko miaka 20.
Shida yako ni kukaa na watu hii sana. Eh?
Arode.
Huku NYS unakaa tu na watu wengi. Kaa na wazee buda.
Jeshi.
Akanaze.
Wanajitaka jeshi.
Imeisha hiyo.
Mwanajeshi wewe ndio kwa discipline hapa kutuelezea hii story.
Ah,
Ah, huyu
Wewe unaona mbona hiyo nini statistic imeongezeka?
Mi maoni yangu mi ni sherehe, watu wanapiga sherehe sana.
Sherehe si sheria kwa Gen Z.
Unaona hizi manini ma one night stand za club, ushalewa, haujaiona huyo dem umepatana naye bukla. Ushampiga kitu one night stand hivyo.
Ni sherehe kweli.
Na ujaenda ukajipima.
Ndio si sherehe ndio watu pate ugonjwa. Watu wengi wako
Alafu pia ukiangalia hiyo
Wacha nikwambie hiyo sherehe naongelea watu wanaenda club daily. Hao ni rahisi kupata.
Alafu ukiangalia pia watu wako kwa hiyo age bracket,
Watu wako kwa nyumba ndio wako na ukedi.
Wacha nikwambie watu wanapigana kama vitu kwa chosi, watu wanapata hizo ukimwi.
Hata wanapata vitu kwa choo wanapata hizo ukimwi kwa klabu.
Alafu ukiangalia pia hiyo age bracket ni wase wenye unajua kuna hii phase inaitwa hoeing phase.
Unaenda klabu na wanapata hizo ukimwi.
Hiyo ni upuzi. Hiyo haifai kuwa kwa mademi, inafaa kuwa kwa
Sawa.
Ya,
wanaume.
Inafaa kwa bwana.
ya, si hiyo age bracket ni kwanza 15 to 35.
Hadi kwa mademi iko.
Hawa kwanza 15 to 18 wanaenda club.
Eh, kwani bandisi alikuwa anaenda kwa club na kwa amefikisha 18.
So wanaenda club.
Sana bado.
Sasa wanaingia switch na wana ID.
Ule jamaa wa nini? Hapa hizi club gani wapi?
Sasa si hizo sasa pia. Hizo pia zinahesabika.
Sika
Jomoko.
Eh, hizo pia zinaongeza.
Si switch watu wanaingianga bado.
mi naweza laumu pia hoeing phase ya watu.
Haina hiyo.
Unajua hoeing phase by the way ni mbaya. Wewe utauma tu, unaumanga tu for fun.
Kutu.
Kitu iko ni kama ni malaya ni malaya. Kama ni malaya ni malaya. Takushika tu.
Eh,
Kama ule demo alikuwa anasema aliachana na baby daddy wake kwendea boy next akapata ukimwi.
Hata ukimwi. Naona ingebaki tu kwa bwana.
sasa ndo nakwambia huyu alienda kutafuta greener pastures. Akakuta huko ni Sahara desert.
Wewe huko pesa kingine
Kwanza kuna ukame.
Hiyo shida ya ukimwi ati mnapeana. Sasa kwani kama uko nayo utaambia mwingine uko nayo. Mtu kulana alafu stories zinaisha ndio unamwambia anakwenda upimwe.
The good thing
Sasa huyo hakuambiwa. Yeye alijua baadaye ndio alikuwa ni malaria.
Hata nishakwambia 3 days utafanya nini na ushapata.
Wewe unaweza kaambia mtu uko na ukedi yani.
72 hours zimeisha.
Eh?
Unaweza kaambia mtu uko na ukimwi.
Eh, mimi nakwambia, mimi siwezi kuharibia maisha.
Huwezi.
Wezi, wezi,
Walai mimi siwezi haribia mtu maisha.
Kama ulipata hiyo kitu kwa njia mzuri, huwezi kuambia
wezi. Kama hata wewe ilikupata kibahati mbaya.
Hakuna bahati mbaya, mimi ndo nilikuwa reckless ikanipata kama ni hivyo.
mtu. Du, si ni msolomo ile kwa ngozi.
Sasa sasa hiyo ni kuwa reckless.
Kwa hiyo mtu kwenye
Mbona angevaa CD?
lakini
Kaizo unaweza ambukiza mtu hadi juu uliambukiza.
hapana, hiyo ni ujinga.
Hiyo ni ujinga.
Mimi naweza kupata watu wengi mbaya.
Lakini usiongee hivyo, utashikwa mtu wangu.
Du, hiyo ni ufact mzee.
Utashikwa.
Kuna dem fulani alikuwa anafanyanga hiyo shughuli pekee. Yeye alipata hadi kibahati mbaya. Ikakuwa sasa tu ni kila weekend tu ni wanaume tu anabaki. Kwanza ni umeangukia pengo. Anakwambia usivae CD. Wewe kuja tu venye uko.
Ati ako na allergy.
Niko na ya CD ya strawberry.
Eh,
Wewe kuja tu venye uko.
Haikwambia ako na allergy ya sijui vaa juala.
Bado kana super look.
eh,
Wewe ingia.
Sasa unaupake salad.
lakini vitu zingine
Sasa hiyo kitu inataka hiyo ingine ufikirie hivyo. Hiyo ni kitu mnafaa mjue.
in short majamaa,
Sasa ukishaamka ni ile.
Anapima na macho.
Ufikiri na kitu ya juu, pia na kitu ya chini sasa.
nikaa niliona pali mtu alisema wanaume mko na vichwa mbili na mwezi fikiria na zote. Moja ikifikiria ingine imelala, hii ingine ikiamka hii ingine lazima ilale pia.
Lakini watu wache ujinga, watu wanafaa kwa rada. Kama sasa statistics zishatoka na bado wewe ndio ufanye hizo ujinga, si ni shida yako.
Hii ni shida yako na muavoid.
Ah, sasa mnasema mnajaribu kumaanisha ni watu sikulane ama?
Hapana, kuwa tu careful.
Stay safe.
Unajua sana ngapi hata kwa pendi CD huku nje.
Ni sawa, lakini wewe kuwa careful.
Hao ni hao wenye unakutana nao.
Mwingine hao watu wote wakupata ukimwi tu hiyo kunyodoana.
Eh, si wote.
Mwingine alikatwa na wembe.
Kuna mwenye alizaliwa nayo.
Mwenye akatwa na wembe.
Wewe kuzaliwa naye hata fai kwa anaambukiza watu, anafaa tu kwa tu ana prevent vitu, hafai hadi kwa ajili anaambukiza.
Asini ya.
Wewe kwa kuzaliwa naye, a maintain tu na yake tu hivyo. Sasa hata unaweza kuwa naye, lazima udinywe.
Acha nikwambie.
Ablame wazazi.
Yeah.
Able mtu wazazi, sasa tabile nani?
Bado kuna statistic ingine yenye inasemekana wamama wengi wanapatia watoto wao nini through breastfeeding.
Sasa kama wewe ni mama unajua kuchapa miezi 6 unapata kuwa na ukimwi. Kama miezi 6 hata kuonyesha mtoto.
Lakini kama inapeana through breastfeeding, naweza sema huo madhe ni wale wa madhe. Wacha tu niseme ni carelessness kidogo.
Yeye anasikiliza, yeye anafanya kuwa mwenye unyo.
Anataka kufa na mtoto wake ni.
Juu mi nimeona many scenarios where madamu ako na ukedi lakini anazaa mtoto negative.
Anafaa kuwa mwenye unyo.
Eh, sasa si wanazangana lakini sawa unapata wanawapatia through breastfeeding.
Si daktari anaambia watu vizuri, kama miezi 6 acha kuonyesha mtoto. Sasa hii mazoea hii ya kwanza inakuisha. Sasa hii nyingine sasa unasema utakuwa na pesa mazoea sasa hiyo sasa hiyo ni siko na hiyo.
Lakini ni sawa, wacha tuendelee. Kuna story hapa inasema wanaume wa handsome hamna akili.
Kina Anode jo.
In short, kuna dem fulani alisema
Handsome boy.
okay, these were her words.
I attract handsome men in quotes, huyo dem. Lakini sasa hapo kwa akili it's where they draw the line.
Ni sura mbaya.
Si sura mbaya, dem ako fine.
Mbaya.
Anasema tu kweli.
Ako chini.
Si ni sawa, lakini ako na akili ndo.
Kwako wewe ni mrembo.
Sasa si wewe ndio ulikuwa unasema Boina ni mrembo?
Wewe nako fine.
Abwena naye ni keki.
Unaweza linganisha na
Boina si keki.
Boina ni keki.
Hebu muonyeshe manzi.
Boina ni keki.
Wewe unasema dem anakula hivyo?
Boina.
Hakuna dem keki anakula hivyo.
Weka una pesa tulia.
Kwani kwa urembo tunang'ang'ana kukula man.
Weka una pesa chakula tulia.
Tulia nikwambie sawa, sikia Roba.
Wewe una pesa ya chakula tulia. Wewe una complain ya chakula.
Sasa tukwambia yani. Ya
Sutulie basi, ni unakasirika.
Ati boina anakula kula hivyo. Wewe si ununue chakula
Hakuna dem mrembo anaweza kula hivyo. Wewe si mrembo huyo.
wale
Yeye nimekataa.
yana anaongea nataka kama vile wale wametoka ushago wanakula kwa sufuria.
Si ndio?
Anasema kweli. Yaani anataka demo anakula kwa sufuria.
Yenye ni personal.
Demo anakula mlaki. Demo anakula miguu za kuku. Alafu anasema yeye anakula KFC. Unaona hash cream.
KFC gani?
Anajua dem ana promote mahoteli.
Unaona? Wote anakula hash cream, Pocket Go,
Unaona? Huyu akoboka.
Hakuna.
Nakumbuka hiyo chakula.
KFC, chicken wing.
Wewe dem anakula kaka buda. Wewe unaweza ndio dem.
Si.
Wanaitwa fulani.
Si ndio?
Wewe dem, acha nikushow. Hiyo video anakatanga katanga. Wewe dem kumaliza chakula.
Hadi hiyo chakula yote.
Anamaliza.
Lakini
Wewe hapo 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 anamaliza hiyo ni yake.
in short,
Wewe dem si alikuwa ai.
Unaona?
wacha tuseme hivi. Hiyo ni content.
Ndio hiyo.
Sawa, number one.
Huyo dem ana dish, hiyo si content.
Sikia hiyo yano.
Wewe unajua dem, wewe unajua dem vile na plata imekuja kwa meza, labda dogo wakakata video, wakataka plata imeisha.
Ewe. Video katwa katwa boy. Video katwa katwa.
Yani, tena kwenye madomi kuna pale ashki.
Ni sawa lakini ule we
Dem
Mademu wa supu.
kabuda osha
Mwambie, mwambie, mwambie klichi.
yaani
dem anakula kuku mzima gliji.
Mademu wa supu.
Lakini mimi husema hivi,
Mademu sura zao iko hivyo fulani.
mi ni pea wenye wanakula hivi.
Ndio hiyo.
Ah, zi.
hata iko sasa ya kukula kuna urembo.
Kwanza ndio mademu.
Hawezi kula kuku mzima, hawezi kula kuku
Tunaweka urembo kando.
Yano.
Bana chakula tambu urembo.
mzima.
Wewe kama mwenzako anaringa, huyo anakung'ora.
Saini
Ama nunua chakula.
Wanakumbuka mama.
Unamtetea tetea sana kwani mtu wako.
Wacha ujinga.
Udem alisema hivi si sura mbaya.
lakini back to the back back
Udem ni mrembo. Wewe unaona hii forehead wewe kwanza.
Wewe mwenyewe na matiti zimeanguka. Leo matiti zimeanguka, kama malizika.
Yaani
Lakini hapo ni
Si unule michi.
hiyo ndio best pick yake.
Na unaona ana makeup unajua ni mrembo.
Ako chini mbaya.
Akona meka kwanza mpaka salad mpaka salad amekuwa mbaya.
Ana makeup, hata hakuna makeup. Sasa
Kwanza udemu hate kwa mademu wengine.
So in short, wanaume mahandsome hamna akili.
si ndio hao anateta teta. Wewe unaona kina nani wakiteta?
Oh.
Si kina Roba hapa.
Sawa.
Mbona kati mwenye sura mbaya? Naangalia tu.
Wewe naye ni mali, ile na ule naye ni mali, ule naye ni mali.
Si mali.
Kila mtu ako na taste yake.
So tuseme tunakubaliana tu na huyo dem.
Kila
Kama unapenda vyenyewe kana vyenyewe wako, wewe achana na sana wengine.
Kila mtu hapa kila mtu ako na ladha yake. Wewe uko na ladha yako.
Kila mtu akaenda type yake.
Si Awinja ni kienyeji na ni mrembo.
Haija wewe sio kienyeji.
Eh, Luhwe. Hey, hey. Hiyo watu.
Hapo anode sasa tuambie wewe kama handsome boy. Uko na akili ama una akili?
Mimi kama handsome boy. Ina depend, unajua ukitolea hivi matiti, akili kuna venye inapotea.
Aongelee hiyo akili.
Akili gani?
Akili
Akili yako tu
Akili ya kufikiria si iko. Yana iko.
Sasa in short,
venye una reason, yani vitu kama hivi.
Acha nikwambie jana, ukiona dem mrembo hivi, hakuna kitu unaweza kufikiria.
Si hivyo anode, hatuko hapo.
Hivyo ndo anasema, sema nataka mademo ma handsome boy.
Ni ashamu attract wako pamoja.
Boy amekuja.
Lakini sasa reasoning ya huyo jamaa anaona ni kama hawezi reason
lakini real
Ukiwa around beautiful things hawezi
pamoja.
Usi ni handsome man, tumesikia tu venye amerithi.
fikiria. Hawezi fikiria.
Eh, wala hata hii ni example tosha.
sima
Mimi ni kitu yenye
Anafikiria tu
eh?
hadi manzi yako akiwa around wewe na wewe ni handsome boy, ataanza kufikiria maana anatumia akili yake, anatumia akili yako.
Mkianza kuongelea biashara na manzi yako,
Mi
After biashara si una focus.
si lazima ufocus.
Hapo kwa biashara inabidi umefocus.
Sasa hapo sasa pia akili zao ziko chini.
mi ufocus.
Kuna mahali nafika inabidi umefocus.
Lakini sasa pia wewe itabidi tumekuchunguza.
Kwa nini?
Kwa nini?
Huyu jamaa
Wanaweza kuprefer dem mrembo kwani
we usha prove dem ako right.
Bala mimi nipende mako na akili, sitaki mtu mrembo mjinga.
unajua 90% ya kila mtu inatoka kwa maji.
Nataka watoto wangu wako wajinga hapa.
Sasa tuchukue msichana sura mbaya lakini ako na akili.
Kuna wasichana warembo na wako na akili, wacha ujinga.
Eh,
Sasa kwa hii dunia huwezi patiwa kila kitu.
Wako.
Ukipatiwa matako unanyimwa matiti, ukipatiwa matiti unanyimwa matako.
Wa
Ukipewa akili unanyimwa sura.
saizi watu
Ukipatiwa matiti, upatiwa matako, upatiwe sura unanyimwa akili.
Mungu hawezi kupea kila kitu.
Huwezi pewa kila kitu.
Kuna watu wako nayo.
Nani?
Ukipatiwa sura, upatiwe matiti, upatiwe matako, upatiwe akili, unapatiwa meno za brown.
alot
ai,
Wallahi.
Haezi ongea polepole, mwelewe.
alot alot saizi kumbuka matiti na matako inabaiwa.
Eh, sasa kuna BBL.
Saizi unapata dem ako na
lakini cheki,
Hata sura inatengenezwa.
wacha wacha tuseme hivi.
Sasa hata sura inaundwa. Mimi niletee akili, tutaunda sura na hizo vitu zingine.
Kuna mtu alisema Sasa unaona venye wewe ulisema
Maji.
Vagina vagina imeenda, huwezi rudi.
kupea akili.
Cheki huyo inarudishwa na fura fine. Ah, mjama mwecheche.
Eh, hapana.
Oh, ni maBBL ziko hadi mademu akili
Sasa tukanyuma kila kitu kinyume unaendelea. Ni akili tu.
unajiekea.
Na BBL nazo ziko. Sasa yule mdem fulani alikule alikufa kwa hivyo Thailand alikufa man.
Unati basi.
Alikuwa na matiti zingine big hivi na maaga. Na alitoka kutoka huko juu akaanguka chini. Kwani hazikubounce na tena shinda hazikubounce na alikuwa na matiti zingine big. Na alitoka kwa floor huko juu. Man, umeinvest kwa cosmetics na maBBL na zinataka
Lakini alikuwa anakaa vibaya, hata alikuwa tu kukufa.
Sorry. Time yake.
Lakini iko sawa, acha turuke next chapter.
Tusha prove watu handsome jo.
Sasa mna akili.
Anode hapa ashatuprovia.
Ashatuprovia hapa.
Nilikuwa na test hiyo kitu na hiyo nimeanguka mbaya.
Inasemekana parliament inataka kuleta bill yenye mtu akiattempt suicide hafai kuwa guilty. Si unajua Kenya ukipatikana umeattempt suicide unashikwagwa.
Attempt ni yenye umejaribu lakini hujakufa.
Ulijaribu kujihang jo ikabako kamba ikakatika.
Ufai kufungwa.
Unajua Kenya ukipatikana hivyo si unafungwa.
Si ndio? Juu unataka kupoteza serikali tax. Mbona unataka kujiua?
Yeah. Sasa wanataka kusema hiyo nini itolewe.
Hiyo rule.
Eh,
Haifai kutolewa.
Sasa ukishikwa urudi ujiue.
Sasa hiyo ni mkitoa hiyo saa mkaa mnapata tu freedom ya kujiua pia commit suicide.
Okay, siwezi sema itolewe, watu kama wapelekwe tu kwa psychiatric wards.
Hizo ndo nini.
Itawasaidia. Psychiatric wards in simple terms ni
Apigwe
Peleka Mathare.
kama
makofi, ache ujinga, apelekwe ndani.
psychiatric wards ni kama Mathare.
Maisha na madhara.
Tuseme tu mental. Sasa psychiatric wards hizo nini?
Natumia lugha kubwa kubwa
Sasa tu Mathare, man. Kama ni msomi, sema tu Mathare.
Sasa na ya Kenya mtu ameenda na kabli kwa.
Hakuna, unarudi kwanza kama unakuwa wazi.
Eh,
Kama umegulu.
Alienda akarudi sasa kakata msolombo yake.
Nani huyo?
Kimwa
Hata hizo.
akio kimwatu
alika
Guy.
madawa.
Alijikata zile.
Wacha.
Kwani mi hata nikuwe chizi hivyo.
Ya Kenya mtu asaidiwi, mtu anaharibiwa.
Sasa wataki kupoteza customer.
Hata ule jamaa mwenye alidedi.
Unataka mdungo madawa tu anatii.
Huyo alikuwa wa Citizen alipelekwa kwa Raso.
Usi aliacha alipona. Alikuwa mpeleka ngazia wapi hapa juu kutoka wapi?
Si alirudi akadedi. Inasemekana hata alijua ama ni nini.
Ya majuu naye uko sure unaweza survive.
Yeye ni depression.
Lakini ya Mathare hai survive.
Mathare na wewe survive. Jojo hapa hivyo anajua huyu ni potential customer.
Sasa in short,
Sasa kuna watu madawa tu ndio ukuwazimu kabisa hata kama wewe wazimu.
pelekeni mtu psychiatric ward mzuri.
Majuu
Lakini hata Makelino hata nikisema sasa kama huku nje watu wanameza dawa za vichwa mbaya, utaponaje ukipelekwa rehab?
Si lazima.
Hii Kenya pia
Unameza maduya.
Enyewe unajua umetaja hizo dawa.
shida tu inaanza na sisi kwanza hapa nje.
Unajua mbona unajua nimeona kuna hizo dawa.
Kwani
Ni makosmos. Yaani amezangi makosmos.
sasa yenyewe uliingia na mlango ya nyuma yenyewe.
Umepana ndo
Unameza hivi na kama unakaa hii barabara unaona tu giza. Jua imekutandika hapa hivi katikati. Eh, man.
Hii NYS uliingiaje mtu wangu?
Una
Huu ni wa mlango ya nyuma huu.
hiyo sikio hiyo ni mlango ya nyuma.
Ufai kuwa huko.
wanajiita jeshi, watu wa jeshi, lakini wa
Jeshi inatembea na spedi
Wewe.
mwingine anatubondia kwenye ati yeye ni jeshi ujinga, ati dunia yake na flag ya Kenya.
na zile viatu zao si kwa kombo. Kwa hizo viatu mna inherit ama mtu upewa pia kiingia.
Mtu akimaliza na chanjuu
Budget hizo story next.
ukipiga chanjuu
Ah, unaingia unapatiwa size 45.
Unaanza mbaya mbaya.
ukitoka una chanjuu
Arode. Atukisonga. Brown Mauzo kila mtu anajua Brown Mauzo alikuwa bwana Vera.
Ule hela fulani.
Baby daddy,
Mimi simjui.
Eh, huyo hujui aje na Vera ni wa kwenyu.
baby daddy,
Type shit, type shit.
Veronica Shakura.
Anasema watu hii 2030 watakuwa wanasikia ati madhangu na budangu waliachana ati juu mapango wa kupost babangu. Hapo ndo dunia inaelekea.
Si,
Hapo dunia inaelekea.
Watu wanaachana juu hatujapostiana, tusiponipost unitambui.
the private life.
Lazima post mtu wako dunia mzima ijue ni mtu wako.
Hapana, private life ni mama.
Lakini in short kuna watu wanapenda PDA. Kama mtu wako anapenda PDA itabidi tu uzoee. Akitaka umpost we mpost.
Sasa wewe unaweza achana na mtu wako juu ati haja kupost.
Hapana.
Hizo ni vitu za dunia, hizo ni
Mimi ning'ang'ane kupata alafu tuwachane juu ya kitu cha upuzi kaa hiyo. Lamba glucose.
kama glucose nani?
Ukipatana kwa mkipostiana
Hmm? Mm.
Hizo ni vitu za dunia.
Mi siwezi hangaika kusuka hizo muda yote tena ai.
Post mtu wako, lakini mi siwezi post naye.
Post mtu wako.
Sasa ndo kwa maana nimekwambia kila mtu, kila nyani na starehe yake.
Yake ndio.
Wewe ni mtu wako hata
Ndio post bado wanacheza na settings na kupost bado settings lazima zikuzwe. Tuna hide watu wengine kaa 10 hivi post.
Hiyo tabia za Roba.
Wanasikiona wanafanyanga hiyo biashara. Unapost msana lakini una hide watu 15. Kuna wasana
Roba kwanza kuna tenje tatu. Anapost.
Msare, lazima nitulize bibi mama jo. Hizo ni kuna mpipi.
Walai,
Kuna majukumu sana.
Majukumu gani?
Gani?
Niko na majukumu mingi jo.
hivi ni all eyes on you.
Eh, sahi jo, macho kila mahali.
Lakini hapana, mi naweza sema tu kila mtu na starehe yake. Wewe ukitaka kupost mtu wako ni sawa.
Wewe hujai bondewa juu hujapost.
Ah, lakini mimi post mtu wangu.
Unaingia noti venye upost. Kwanza noti ndo anafaa kutueleza hii story.
Ah, sio.
WCW.
Zile za Anodi tuelezee Snapchat.
Lazima ike ulimi.
Sasa mimi
Gani hizo?
Unaonanga za kara, hata ni best yangu, hata sema yangu na hadithi yangu.
Wala.
Za amekuwa profile picture, sijui ndio DP.
Hey,
Ako kila mahali kwa hiyo simu.
Wewe zako si za Snapchat.
Si simu si yangu.
Ukiwa na ule dem kwa kitanda, simu si yako.
Na nimeona Karafa sasa.
Si ndio ulipost?
Sasa si simu sio yangu.
Ndio GOT. Greatest.
Fanya fanya alafu manzi yangu wana hii video.
Na Karafa nimeona sahii ni Travis Scott.
Azara Karafa. Hizo alishikwa na mpoa. Anakwambia love iko hapa saa hii.
Love is in the air. Find love.
Find love, guys.
Find love, guys. Find love.
Mpendane jo.
Basi hapana. Labda watu wana. Kama hiyo.
Lakini iko tu sawa, tupeleke mbele majamaa.
Haya, is it normal to be broke? Anode, tuanze na wewe.
Eh?
Is it normal to be broke? Ni normal kukua kusota?
Na hiyo unaingilia huu mtu sana.
Ni normal Ni normal kusota. Hii kila mtu anatoka block siku yake kutoka block ikifika.
Tutaongelea kusota, si kukosa. Kusota ni ile unakuwa nayo saa zingine lakini raundi.
We in short, hata ukuwe na do you ever broke.
Nani Anode?
Pesa yako ikusaidii.
Pesa yako ikusaidii.
Uko na do lakini unalianga tu shida. Wewe uko tu broke.
Nani Anode sasa
Hiyo nayo sio normal.
Kwani ni nani?
Hiyo nayo si normal. Hiyo nayo si normal.
Labda kama ulirogwa pahali.
Na kukuwa na mabeste wenye wamesota.
Hiyo na change circle. Na kita ana pesa. Ukomba sijui na Mora ana pesa, kuna Kiu ana pesa, sijui kuna nani ana pesa.
Keith ni nani?
Kitu wema. Sawa, Mluya, maoni yako ni gani?
Keith ni nani? Mimi? Mimi mazee. Okay.
Wewe unajua wewe una mabeste broke.
Anaendesha tu range. Broke ni mwenye anaendesha range. Wewe ndio broke.
Mimi naweza sema kuna some certain stages hufai kulia vitu zingine.
Kama
Saa hii mi naweza sema tu vijana mjiestablish. Siwezi sema mtafute do juu utatafuta hiyo pesa, pesa ukuja na pesa huenda. Jiestablish.
Ukuwe na mavitu
Kuwa na kitu yenye in case leo ufike mwisho unajua hii inaweza ni sustain mwaka.
Kitu muhimu ni absence of sex.
Sawa. Mi naweza ambia tu hivyo watu, lakini being broke is not normal.
It's not normal.
You shouldn't be that broke tu kila saa.
Ni sawa, lakini kuna ile time unakwaga juu ya mawe, inasemekana hiyo ni face.
Sijakataa, yes.
Inakufunza vitu bado.
Kuna wakati unaweza kosa, lakini ufai kukua tu hivyo milele.
Lakini hiyo ni learning process.
Kwani wewe maisha yako iendelei?
Si, sawa, si normal.
We unaishi tu ati mi sinanga do. Sinanga do.
Kuna watu wanasemanga hawana na wako nayo, ni wangati tu.
Exactly. Lakini micha inamaanisha ni usiaishi tu ati mi sina do.
Pesa ya
Kwani hata familia yako utaiwekaje? Mtoto anakuomba, "Hey, daddy, by then nimefukuzwa school fees, sina do."
Unaona life yako familia na best ni tofauti. Unaona?
Sijakataa.
Unataka familia yako, si unataka best yako. Tofauti mbaya. Babako si wewe anaweza kukwambia na do, lakini mamako anamguzisha kitendo.
Eh.
Kuna venye anapenda watoto
Sawa basi. Watu watafute pesa, lakini kama uko broke usijali, hiyo ni face. Vitu zitafunguka.
Kutoka block.
Roba, unasikia? Mambo itakuwa fine.
Msiseme face.
Watajiri yana ama kufanya do.
Watu wajitumi.
Msiite face.
Amezoea tu hiyo ni mboka ya
Sema ni
Oh, hand to mouth. Ye bora adishi.
Bora dishi yako fine.
Ani walala hoi.
Ndo nasema, Hiyo si maisha unafaa kuishi.
Watu wanafaa kuacha hiyo mind.
Ati wewe bora umedishi uko sawa.
Usiwahi sema wewe ni myoung.
Bana.
Mora alishaniambianga hivyo, utasikia tu kwa dhati.
Exactly.
Ukisemanga wewe ni myoung.
Usiaisema hivyo.
Yeah, ako na experience.
It's true. Hiyo
Nikwambie Bakilino. Njia yako na njia ya Mora hazifanani.
Ni sawa, lakini learn tu kitu.
Ndo nakwambia wewe sahisi umeenda shule.
Ndio maana nilizaliwa mbele ya watu, nilizaliwa nyuma ya watu wengine.
Ndo nakwambia
Nikuwe na experience. Hawa wananiambiaje usipite hivi?
Sasa ndio wanakwambia usiseme wewe ni mdogo.
Before nifike 30 sitakuwa kama Mwaura.
In short,
Wewe dhani alikuwa anajua atakuwa hivyo.
Experience inaraniwa mara mbili.
In short.
Mwingine na wewe Sasa Mwaura ako na experience tosha.
Eh.
Ni mechanic kula boy. Kufunga gari.
We learn.
In short, learn something. Sawa.
Uko tu na
Ndio maana Keith amekwambia taka kukaa na watoto.
Usiseme ati wewe ni mtoi bado. Hii miaka inaenda.
Umeanza.
Yes, mwanajeshi.